Kwa majina naitwa Steven William Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni na mwenyekiti wa kamati ya uchumi na huduma za jamii wa jiji la Dar es Salaam. Leo tulikuwa na kikao cha kawaida cha bodi ya afya ya jiji la Dar es Salaam na kulikuwa na machache. Kwanza kuaga bodi iliyomaliza muda wake na kukaribisha bodi mpya, kuchagua bodi mpya. Nipata bahati ya kuchaguliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa kikao, tukaendesha kikao, tukapata mwenyekiti mpya wa bodi Dr. Irene. Tumepitia bodi ilifanya kazi kubwa haswa kwenye mapato ya vituo vya afya ilikuwa chini, lakini kwa kipindi cha miaka mitatu tumeona maongezeko makubwa kutoka 0 mpaka kufika milioni 14, 15. Kwa hiyo niiombe bodi mpya ambao na mimi ni mjumbe tuweze kufunga socks, kusonga mbele, kuhakikisha mapato kwenye vituo vyetu vya afya zinaongezeka, huduma inakuwa bora, kuhakikisha tunaboresha huduma za afya katika jiji letu viweze kuendana na ubora na viwango vya jiji la Dar es Salaam.
Mimi naitwa Dr. Arab, ni mkurugenzi wa Apollo Hospital na niliteuliwa iwe mwenyekiti wa kamati ya afya halmashauri Ilala kwa mwaka wa 2017 mpaka mwaka jana ile mwaka 2020. Mimi binafsi kwa kweli na bodi ya afya tulishirikiana vizuri na tulipata mashirikiano mzuri sana kutoka DMO na timu yake, na hayo ushirikiano iendelee kwa bodi kipya iliyokuwa sasa hivi, japo wameshapandishwa cheo chao kama wakiwa ni jiji sasa wa Ilala, na waendelee vizuri sana, na siku yoyote kama wakitaka mashirikiano ya uzoefu tuko tayari, niko tayari mimi binafsi kukuitoa.
Naitwa Dr. Irene Andrew Lema. Mimi ni mjumbe wa bodi wa halmashauri ya jiji la Ilala. Nimeingia kwenye bodi kama mwakilishi wa asasi na ni bodi mpya ambayo tumeanza leo. Kwa bahati nzuri nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi mpya ambayo itaendelea kufanya kazi na halmashauri ya jiji la Ilala kwa muda wa miaka 3 ijayo. Mategemeo yangu ni kwamba pale ambapo bodi iliyopita imeweza kuifikisha halmashauri ya jiji la Ilala, tutaiendeleza, tutafanya kazi kwa karibu sana na timu ya uendeshaji wa huduma za jamii katika halmashauri ya jiji la Ilala, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya katika vituo vya serikali na vituo binafsi ili kuhakikisha kwanza wananchi wa jiji la Ilala wanapata huduma bora za afya. Ninategemea na nimeomba ushirikiano kutoka kwa wenzangu ambao ni wajumbe wa afya halmashauri ya jiji la Ilala, lakini pia nategemea kupata ushirikiano kutoka kwa halmashauri ya watendaji wa huduma za afya katika halmashauri ya jiji chini ya uongozi wa mganga mkuu wa jiji la Ilala ili kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaboresha huduma za afya katika vituo vinavyotoa huduma katika jiji la afya wilaya ya Ilala.
Mimi naitwa Fatuma Maduhu, ni mjumbe wa bodi ya afya ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Labda nieleze tu kwamba kwa kweli nachukua nafasi hii kushukuru uongozi uliopo wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam pamoja na idara ya afya kwa ujumla kwa kuweza kutupatia nafasi hii kama mjumbe wa bodi. Lakini pia siwezi kusahau niseme tu kwamba tunashukuru pia kwa bodi iliyopita. Tumepata taarifa leo imefanya kazi kubwa, imeweza kuongeza mapato, kudhibiti magonjwa ikiwa na COVID-19 na imeweza kutengeneza miundombinu mbalimbali Hata na usimamizi wa hospitali mpya ya Kivule ya wilaya na mambo mengi tu. Kwa hiyo hata vifo vya mama na mtoto vimepungua. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba wamefanya kazi kubwa sana. Na mimi kama mjumbe pia tutashirikiana na wenzangu katika bodi na uongozi wa management ya idara ya afya na watumishi wote wa idara ya afya tuweze kuendeleza pale walipoishia wenzetu. Tunaahidi kwamba tutakuwa pamoja na kuhakikisha kwamba zile changamoto hasa katika mambo ya madawa, miundombinu katika vituo, wananchi kujiunga na mpango wa CHF, hii bima ya jamii ambao ndio mkakati mkubwa wa serikali. Tutaungana pamoja ili tuweze kuongoza idadi ili ikiwezekana wananchi wote waweze kupata bima ambayo itawasaidia katika huduma ya afya. Labda mwisho niseme tu lengo kubwa la bodi na serikali kwa ujumla na sisi kama tunatoka kwenye jamii kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali ili wananchi waweze kupata huduma bora ya afya.